Kesho Watanzania wote na hasa Wanachato ambao wamekuja kwa ajili ya mapenzi mema ya kusindikiza kwenda kumlaza mwili wa hayati rais wetu John Pombe Magufuli kwenye nyumba yake, tungeomba waanze kuingia kwenye viwanja hivi kutoka saa 12:30 asubuhi. Huo ndio muda mzuri kabisa kuanza kuingia, na baada ya hapo tunataraji ikishafika saa 1:30 viongozi wengine waandamizi wataanza kuingia kwenye viwanja hivi, huku tukimsubiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye aliyebeba mzigo mzito wa hayati Rais John Pombe Magufuli. Lakini kutakuwa na ratiba mbili tofauti. Kutakuwa na ratiba ya mwanzo ambayo itaihusu familia peke yao. Watafanya ibada nyumbani, watapeleka mwili kwenye kanisa ambalo alilijenga yeye mwenyewe hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu. Watafanya naye ibada hapo, lakini watakuwa na nafasi ya kushiriki buriani ya mwisho na ndugu yao wakiwa wao kama familia. Lakini baada ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa ameshawasili kwenye viwanja hivi mida ya saa 2, saa 2:30, mwili sasa utakuwa tuko, lakini tunataraji mpaka saa 3 mwili utakuwa umeshaingia kwenye viwanja hivi, na ndipo ratiba ya hapo sasa itaanza. Na hapa kesho tutakuwa na ibada kubwa. Kwa wale Wakristo wa Roman Catholic wanajua tutakuwa na misa maalumu ya mazishi na itaongozwa na maaskofu, na sina idadi kamili mpaka sasa, nadhani hawatopungua maaskofu kuanzia 5, 10 kuendelea huko. Kwa hiyo tutakuwa na maaskofu wengi watakao kuja kufanya adhimisho la kiaskofu la misa ya kumsindikiza hayati Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya misa tutakuwa na salamu fupi ambazo zitatolewa na watu ambao watapata fursa ya kutoa salamu hizo kesho. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuhitimisha salamu hizo, na tukishamaliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tutakwenda sasa wote kwa unyenyekevu mkubwa kwa utaratibu ambao utakuwa umepangwa wa namna nzuri ya kuenda kumlaza